Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, alright. Huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa, ikiwa leo ni siku ya Blue Monday, ni siku ya Jumatatu, tarehe ni 20, mwezi ni wa 6, mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele hapa, tukianza kuliona kulipitia pitia kwenye habari kuu, linaanza kwa kutujuza kwamba Nabi amvuta Msuva Dar es Salaam Yanga African ataka acheze na Aziz Ki, Jobu naye anogewa na rekodi. Okay, huku kwenye TPL leo Jumatatu ni Namungo Football Club versus Coastal Union ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Hapa nasema kwamba kocha mpya Simba ni huyu hapa Mslovakia mzoefu wa Afrika, ameinoa timu mpya ya Bwaria, striker mwingine asaini miwili. Okay, naam, hapa nasema kwamba kazi imeanza, mtoko wa Arsenal EPL, hiyo ni Julai tarehe 8, Nambag versus Arsenal, na afu Juni tarehe 17 ni Arsenal versus Everton. Okay, naam, katika tetesi za Bongo, Ramine kuweza kurejesha majeshi Bongo. Okay, huku nako mkali wa mabao asaini Azam Football Club. Huku nako Lusajo atafutiwa picha kure Namungo. Okay, naam, taarifa kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 7 kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Hapo wafuasi wa Askofu Mwaikali njia panda. Hapo katika habari kuu kurasa wa 2 ni Mbeya, waumini wanamuunga mkono aliyekuwa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese ya Konde Dr. Edward Mwaikali jana walibaki njia panda katika kanisa hilo. Okay, naam. Tuachane hilo gazeti na kuletea gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele hapa kwenye habari kuu linaanza kutujuza kwamba 12 walalamika kuteswa na polisi, wadai kupigwa kwa nyaya bapa za mapanga, RPC akili kuwashikilia akana polisi kuwatesa. Okay, huku nako mapito ya Sabaya katika utumishi kuzikabili kesi mapito ya Sabaya katika uwakilishi kuzikabili kesi. Hiyo ni Dar es Salaam. Lengai Ole Sabaya anaweza kuwa ni mwanasiasa na kiongozi aliyeweka rekodi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Okay, hapa nasema Othman ataka chombo kupima utendaji SUK. Naam, hapa nasema Samia asema ajira za kudumu zinafanya wabweteke. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezungumza ajira katika uzinduzi wa taasisi ya wanawake ikitiwa MIF akisema hayo maneno. Huku nako Chadema kafu wahoji bajeti kukosa fungu la katiba. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambayo linalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Samia asema aibu mkoa wangu kuwa na mwisho wa ufaulu. Okay, naam. Gazeti lako la Nipashe utapata taarifa hii kuhusu wanafunzi wanne walivyofariki kwenye bodaboda inayodaiwa kuazimwa. Huko nako Chadema yageukia wabunge kupanda gharama za maisha. Okay, hiyo gazeti lako la Nipashe katika habari kuu kulichambua chambua. Basi uchambuzi wa leo na kuletea gazeti lako la Jamvi la Habari, nalo tukilichambua katika habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia ataka mabadiliko mfumo wa elimu huko Zanzibar, sifa za walimu wanaoajiriwa, utungaji mitihani na uwezeshwaji wakaguzi wa elimu vizingatiwe. Awageukia wakazi na kuwataka wawasaidie watoto wao kupata muda wa kujisomea. Okay, naam.
Kunako Tanzania na Norway zaweka msisitizo kukuza diplomasia ya uchumi. Okay, hiyo ni Tanzania na Norway. Naam, hapa jamvi la habari tukuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Simba Sports Club yamalizana na beki katili kutoka Burundi. Okay, naam, kunako biashara yapunguzwa kasi. George Mpole ana jambo lake msimu huu. Okay, naam. Na Aziz Ki Bernard Morrison wa ipa jeuri Dar es Salaam Yanga Africa. Naam. Wa Machinga ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba wachumi wasema kuna mambo yanahitaji kuwekwa sawa ili kufanikisha malengo ya serikali ya Rais Samia. Okay, hapa nasema Rais Samia atilia mkazo sekta ya elimu, atoa wito Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kufanya mabadiliko mitaala ya elimu. Pia awataka wazazi walezi kubeba jukumu la kuhakikisha watoto wanapata muda wa kujisomea. Aishukuru MIF kwa mchango wa jitihada katika kuinua kiwango cha elimu kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Okay, naam. Hapa anasema kwamba Profesa Lipumba aitaka serikali kufanya utafiti wa kina sera na kodi ili kutengeneza mipango ya kukuza maendeleo, kuongeza ajira kwa vijana na kukomeza umaskini, kutokomeza umaskini. Okay, naam. Hapa nasema kwamba serikali yaendelea kufungua milango ya uwekezaji. Waziri Mulamula afanya mazungumzo na uongozi wa chama cha wafanyabiashara Norway ili kuboresha sekta za ushirikiano Tanzania na Norway, kuleta manufaa kiuchumi pande zote mbili. Okay, naam. Katika karsani, wanahabari mnatakiwa kuwa mabalozi wazuri kuhamasisha chanjo ya Uviko 19 pamoja na sensa ya watu na makazi. Okay, ujumbe umefika. Wamachinga, tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapo katika habari picha, kama unapoona hiyo ni Simba Sports Club ya Ilalua KMC 3-1 Bwaria kutimkia Afrika Kusini. Huyo ni Lali Bwaria Rift Magician Futa akiweza kuyaga kabisa timu yake Simba Sports Club ile siku ya jana, na hiyo ilikuwa ni game yake ya mwisho kuelekea kule nchini Afrika Kusini kukipita kule. Naam, huku Aziz Ki Morrison kuipa jeuri ya magoli Dar es Salaam Yanga Africa, naye aomba kusepa kujiunga na Costa. Okay, huyo ni Ame. Naam, huku Mario, mimi na Mondi tunariamsha muda wowote. Okay, naam, raia mwema muungwana ni kitendo. Jumatatu hii ya leo gazeti hili kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba utata kampuni ya umma ya Meko. Pia utapata habari ya Rais Samia asisitiza tusilazimishe panyarodi wanasumbua. Okay, naam. Huko anasema kwamba bajeti ya chanwa, Profesa Lipumba adai ina upungufu kuliko zote zilizopita. John Mnyika aibua mambo mazito. Okay, naam. Elimu bure pasua kichwa, baadhi ya shule za changisha wazazi hadi shilingi 80,000. RC amtaka aibua jambo Dodoma. Okay, huyo ni RC mtaka aibua jambo Dodoma kuhusu elimu bure pasua kichwa. Kunako kishindo cha Askofu Dr. Mwaikali cha anza KAMA, Askofu Mwakyolile akimbiwa na waumini. Okay, na Jumatatu ya leo raia mwema muungwana ni kitendo katika kurasa zake za nyuma linatujuza kwamba kwa nini Haaland anaweza kuipaisha Manchester City. Kunako Zambia ya kwanza Morocco kwa AFCON ya wanawake. Naam, huku usajili Simba Sports Club babu kubwa ya mnyatia George Mpole. Okay, kunako Zanzibar kukuza utamaduni kusimamia sera ya filamu. Naam.
Uhuru kweli daima ndio gazeti ambayo nalo hapa mezani, nalo katika habari kuu tukilichambua hapa inatujuza kwamba katika maboresho ya elimu, Rais Samia atoa maagizo manne kule Zanzibar, asisitiza umuhimu wa kuwepo taasisi na wadau watakaoshirikiana na serikali kutatua changamoto sekta ya elimu. Hivyo aridhishwa na maadiriko makubwa yaliyopangwa kuhakikisha sekta hiyo inafanya vizuri visiwani humo. Hivyo azindua taasisi ya wanawake Itativu Foundation ambayo inalenga kusaidia wanawake vijana kielimu na kiuchumi. Okay, ukasema atupwa jela miaka 20 kwa kumrawiti mtoto. Hiyo ni mahakama ya mkoa wa Wete inamhukumu mkazi huyo ni Pandani Ali Masharifu mwenye umri wa miaka 19 kutumika kifungo cha miaka 20 jela na kulipa faini ya shilingi milioni 1 baada ya kukutwa na hatia ya kosa la kumrawiti mtoto mwenye umri wa miaka 15. Okay, naam. Uhuru tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba 27 mechi ambazo zimehakikishia timu hiyo ya Jangwani ubingwa. Kwa hivyo Yanga kumaliza ligi kuu kwa kishindo. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo ninalo na lenyewe katika kurasa zake za kuu za mbele kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba wakutanishwa na wazazi baada ya kupoteana miaka. Okay, taarifa pia utaipata katika kurasa wa 4. Kunako Samia asema sifa ya walimu ziangaliwe, pia agusia mitaala ukaguzi wa mitihani. Okay, naam. Huko nasema umeme uliongezwa Kinyerezi moja rasmi Desemba. Huko nako kura ya ndio kupitisha bajeti wiki hii. Okay, naam. Huku wahifadhi wapongeza uwekezaji mipaka kule Loliondo. Okay, habari leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba rasmi vigogo 10 Afrika. Huku nako Ruvu hoi kwa City, Namungo na Coastal Union. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunayopata siku ya leo, siku ya Jumatatu Blue Monday, ikiwa tarehe 20 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kukupatia vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya huku nchini, ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.